Tuko hapa kuzungumza na baadhi ya mashabiki, mitizamo yao iko namna gani? Maneno yamekuwa mengi sana, wengine wakisema Simba inakwenda fainali, lakini wengine anasema kile kizingiti cha nusu fainali wanapata kigugumizi. Champions League na CAF Confederation Cup kama ambavyo nimezungumza imechezeshwa siku ya jana, na Simba walikuwa na wakilishi pale akiwemo afisa habari wa kikosi cha klabu hiyo Ahmed Ali, lakini pia mtendaji mkuu wa kikosi hicho, na alikuwa hapo kushuhudia draw hiyo ambayo ilikuwa inaamua ni either Al Masry ya kutoka pale Misri ama Stellenbosch ya kutoka pale Afrika ya Kusini ama ASEC Mimosas ya kutoka pale Cote d'Ivoire ama Ivory Coast, na Simba akaangukia mdomoni mwa Al Masry ya pale nchini Misri. Si mara ya kwanza kwa vilabu hivi kukutana katika michuano ya CAF, na mara ya kwanza ama mara ya mwisho walikutana mwaka 2018, na wenyewe wanasema inawezekana mchezo huu ukawa ni mchezo wa kisasi kwa sababu Simba ilitupwa nje katika michuano ya CAF na Al Masry kwa faida ya bao la ugenini. Twakumbuka mchezo wa kwanza pale Dar es Salaam, Simba alitoa sare ya magoli 2-2, lakini pale nchini Misri Simba akatoa suluhu ya bila kufungana na Al Masry akapita kwa faida ya bao la ugenini. Wanakutana raundi hii katika michuano ya CAF Confederation Cup kwenye hatua ya robo fainali, hatua ambayo Simba imekuwa ikiishia sana, na wenyewe wanasema sasa imetosha. Yapi yanazungumzwa na mashabiki? Tuko hapa stendi kuu ya mabasi mjini Makambako kupata maoni ya mashabiki juu ya kile ambacho wanakitizamia. Mimi ni binti wa Mzee Haji, kama ambavyo nilitambulishwa, ni shabiki wa Simba. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Jina lako ni nani?
Kwa jina naitwa Lefman Fute, napatikana stendi hapa.
Futa ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni mnyama, ni Simba Sport Club.
Simba mpo hatua ya robo fainali, mnaiwakilisha Tanzania kwenye michuano ya kimataifa. Jana draw imechezeshwa. Al Masry mlimtarajia?
Sisi kwa hatua ambayo tulikuwa tumefika ilikuwa ni lazima tukutane na mtu yeyote, kwa sababu hatuwezi kutabiri kwamba tutakutana na nani. Hatua ambayo tunakuwa tumefika ambapo robo finali, timu zote ambazo zinakuwa ziko kwenye hatua hiyo zinakuwa ziko bora. Kwa hiyo lazima ukubaliane, yeyote utakayekuwa umepangiwa naye lazima ucheze naye.
Walisema Stellenbosch mnamtamani sana, lakini isivyo bahati Al Masry amekuja kwenu. Ni mpinzani wa namna gani?
Al Masry sio timu mbovu, sio timu mchekea, ni timu ambayo imeimarika, ni ya muda mrefu. Ni timu ambayo tushacheza nayo, tunaifahamu, tushakuja Dar es Salaam, tushaenda kule tukacheza nao. Kwa hiyo ni timu ambayo imejipambanua, ni timu ambayo ina uwezo mkubwa wa kucheza mpira. Kwa hiyo sisi kama Simba tushazoea kucheza na timu nyingi, tushacheza ukanda wa Afrika, Afrika ya Magharibi, Kati, tumeshacheza na timu karibu zote. Kwa hiyo sisi ni jambo tu kwamba tunasubiria tu muda ufike tucheze nao watu, kwa sababu sisi lengo letu sisi ni kuvuka hiki kizingiti ambacho kwa tunafika kwenye robo, kwenye robo. Tunataka tuvuke hapa. Kwa hiyo ilikuwa kama tungepangwa na South ilikuwa ni bora, kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki wengine wangeweza kwenda mpaka South Africa, kwa sababu uwezekano wa kwenda South na gari inawezekana. Lakini kwa sasa hivi Misri itakuwa ni changamoto, lakini sasa sisi kama Simba tushajitengenezea dunia yetu kwa sasa hivi.
Simba mmejitengenezea dunia yenu kwenye michuano ya CAF, pengine unaamini mnaruka na Al Masry?
Sisi tunavyozungumzia kutengeneza dunia, tunacheza na yeyote, ni yeyote, hata angekuja Al Ahly aje, Mamelodi aje, nani, sisi tunacheza nao. Kwa hiyo sisi tunachokiangalia target yetu ni kwamba kuhakikisha tunavuka hiki kizingiti. Na kwa mtazamo ninavyoangalia timu yangu inavyoenda kwa sasa hivi, angalia wale Ex-Fashion walivyokuja Dar es Salaam, tumecheza nao vizuri, tumeenda kwa tumecheza nao vizuri. Wale Ex-Fashion kwanza kabisa unavyoangalia wale Ex-Fashion wanavyokuwa wanacheza mpira, wanacheza mpira wa kisasa, na ndio timu bora kwa sasa hivi upande wa kwa Yulafu. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba wale jamaa wanavyocheza na jinsi wanavyocheza El Masry, wale tunaweza kutembea nao vizuri kabisa. Tena wale jamaa bahati yao tena wamekutana na kitu kibaya sana awamu hii. Tunaanza nao nyumbani kwao. Wakija Dar es Salaam sisi tunamaliza kazi mapema.
Futi anasema Sfaxien ni timu bora kwenye ukanda wa UNAF. Ukanda wa UNAF ni ukanda wa Afrika ya Kaskazini, zilipo timu za National Ahli, Zamalek, Wydad Athletic Club na timu zingine. Sasa utapima wewe Sfaxien ni timu bora katika ukanda huo. Mambo vipi?
Eh bwana, poa.
Unaitwa nani?
Eh bwana, kwa majina naitwa Elia Bembe ali maarufu dereva bodaboda, nafahamika kwa jina hilo.
Nikimsikia Elia Bembe ni shabiki lia lia Young Africa.
Sio la kuuliza hilo, pigia mstari.
Simba yuko kwenye michuano ya CAF Confederation Cup na kizingiti kikubwa ni Al Masry. Mtizamo wako ni upi kwenye hatua yao ama dhamira yao ya kutaka kwenda kwenye hatua ya nusu fainali na pengine fainali?
Kwanza nina mitazamo miwili tofauti. Mtazamo wa kwanza ni kwamba mimi nafurahi hatua waliofika ili na wao wafike fainali tulipofika sisi, kwa sababu mwanzo walisema ile ni michuano ya watu waliofeli. Kwa sasa wamebadilika, wamesema ni moja ya michuano mikubwa barani Afrika, na mimi nawaunga mkono. Hizi kauli wasio wanazungumza wakiwa hawapo huko, ili siku nyingine zisiwarudie. Leo wanashangilia kwa sababu wako shirikisho. Yeah.
Na nyie mmetolewa CAF Champions League.
Tumetolewa, sio sisi, tumetolewa wengi.
Wamesema wamejipambanua kwenye soka la Afrika. Unafikiri wanaweza wakapiga hatua kufika fainali kama ambavyo nyinyi mlifanya mwaka 2022?
Sio kitu chepesi kirahisi hivyo kama wao wanavyodhani kwamba wamejipambanua. Sio kweli. Mpira hauko hivi. Mpira unachezwa uwanjani, na mpira unachezwa uwanjani sio kwa maneno. Kwa hiyo mimi ninachozani hawa waache maneno ya kusema kwamba wamejipambanua. Ambacho wanatakiwa waseme ni kwamba wao wanaenda kucheza na Al Masry kwa sababu kwanza wanamfahamu, walishakwisha kucheza nao na mimi naamini. Lakini wasiwe na 100% ya kwamba wao wamejipata, lolote linaweza kutokea. Yeah.
Hauamini Simba kiasi hicho?
Kwenye michuano hii hakuna kumwamini mtu kiasi hicho. Simba wanaaminika, tunajua wanaweza kucheza na wachezaji na timu yoyote ya ukanda wa UNAF. Lakini kwenye swala la mashindano haya hapana. Hebu tuache maneno ya akiba ambayo wakati mwingine tunaweza yakatusaidia kwamba wao wana timu nzuri kwa sasa, wanaamini kwamba wamejipata, lakini tuache maneno ya akiba kwamba na hata hiyo timu Al Masry wanakuja kushindana na wanajua kama wamepangwa na timu Simba ni timu ya namna gani. Kwa hiyo na wao wanajiandaa. Kwa hiyo hebu tuache maneno ya akiba, siku nyingine yatatusaidia.
Hapa stendi Shalom Lazaro, yupo Feti Urembo anatuma sana meseji kwenye chimbo la michezo, lakini anaiogopa maiki na leo tumemfikia, huwa anasema ubaya ubwela. Feti, mambo vipi?
Poa
Shabiki wa Simba alialia.
sana, naipenda Simba kuliko yani kitu chochote.
Sasa mbona unaogopa maiki?
Sijazoea mambo.
Ah, hujazoea. Simba mpo na Al Masry, Feti, mnaruka naye.
Kibabe tu tutaruka naye.
Nini kinakupa jeuri?
Kifupi saizi Simba tumejipata, sio sana, ila Mwenyezi Mungu ishara ametusaidia tumejipata.
Simba hii ya Fadlu Davids inakwenda nusu fainali mbele ya Al Masry, mkianzia ugenini kisha mtamalizia nyumbani.
Hey, kifupi ugenini tutacheza mpira, ila nyumbani ndo tutamalizia kazi.
Haya bwana, huyo ni Feti Urembo, anaogopa mwenyewe, lakini tuko hapa na shabiki mwingi. Lakini jumbe huwa nyingi sana, anatuma ubaya ubwela na mambo mengineyo mengi. Tuko na shabiki mwingine hapa tunazungumza naye. Mambo vipi?
Fresh habari.
Umehama posa, umekuja stendi?
Wamenikodi.
Wamekukodi?
Yeah.
Nikajua chimbo limekuleta huku.
Hapana, wamenikodi muda mrefu.
Jitambulishe majina yako.
Naitwa Stefano Kigodi Mwamba kutoka Kipagamo.
Shabiki
Wa Yanga dam dam.
mazingira nakusikiaga mdau wa soka.
Kwa hakika mimi ni mdau wa soka.
Tuzungumze na mdau wa soka, tusizungumze na shabiki wa Yanga.
Sawa kabisa, na mimi nafikiri jana tulikuwa na programu hiyo ya upangaji wa draw. Tulifuatilia, tukafurahi, tukahuzunika, lakini kikubwa ilitawala furaha.
Nini kilikuhuzunisha?
Unajua kama mimi tukiacha ile uzalendo kwamba sichezi klabu bingwa, nimeshatolewa. Ambaki mwakilishi mmoja ambayo ni Simba. Kwa hiyo kuna muda inabidi tumuunge mkono, japo sasa inahuzunisha kidogo
Inahuzunisha. Sema yale masimango yanavumilika kweli, wanasema wanaalikwa watu maalum, sio watu wengine wengine. Afu wakialikwa kwenye zile siti unakuta jina na taasisi unayotoka tofauti na vile ambavyo kuna watu walialikwa kwenye ile upangaji wa makundi kwenye michuano ya AFCON.
maneno ya wakosaji, kwa sababu hata hapo mwenyewe unaona wako wapi, wamekimbia, yani wenye kazi yao wamekimbia. Wanaona aibu kwa sababu ile michuano ni midogo tofauti na tukotoka sisi. Kule tumetoka kwa wanaume, wao wanacheza huko sijui kunaitwaje. Hata kombe ukilitafsiri lile la kwetu lilikuwa linaitwa kombe la mabingwa kwenye nchi zao, wao sijui linaitwaje, nashindwa hata kutafsiri.
Kombe la shirikisho.
Lakini nawaunga mkono, wanawakilisha nchi, lakini mimi niwaombee tu Angalau wavuke hicho kizingiti cha robo final, lakini siwaoni wakitoboa.
Al Masry wamemaliza nafasi ya pili kwenye kundi D ambalo walikuwa na timu za Enyimba, lakini pia Zamalek na timu moja kutoka Msumbiji nafikiri, na walimaliza wakiwa na alama 9. Si hatari sana na si wepesi sana. Kwako mtizamo wako ni upi kwa Al Masry hii ambayo tunaiona ikimaliza nafasi ya pili, Simba akimaliza nafasi ya kwanza akiwa na alama 13?
Kimsingi mechi itakuwa ngumu, lakini sioni Simba akiwa na nafasi kubwa kwa sababu tunaona kiwango cha Simba hata kwenye ligi za ndani, hata kimataifa alivyocheza, aina ya timu alizokutana nazo. Japo kuna mshabiki mmoja anasema kwamba wamejipata na walicheza na timu bora, kila mtu anaona. Unajua mpira unaonekana unavyoangalia, hata kama hujaenda uwanjani tunaangalia kwenye mabanda ya mpira. Kwa hiyo tunaona kiwango cha Simba, tunaona na viwango vya timu ambazo walicheza nazo. Sioni kama kilikuwa ni kipimo sahihi, ila mimi naamini tu alipita kwa bahati, kwa sababu alicheza na watoto wenzake kidogo, yeye akawa mkubwa mkubwa, anatembea wenzake wanatambaa, basi akapitia hivyo kwa kanyaga kanyaga akaruka juu.
Ati mlipita kibahati?
Sio kweli.
Nini kiliwafanya mkapita?
Yaani sisi ni uhakika tu, kwa maana kwamba uwezo ndio ni bora, ndio maana tumefikia hatua hiyo.
Bora. Ubora huu ambao mnao unawafikisha nusu fainali na fainali pengine?
Tuna uhakika kabisa kwa sasa hivi timu tulizopangiwa nazo, tuseme hivi Al Masry tutamfunga kwao, tunaweza tukatoa sare au tukatoka 1-1. Tukija Dar es Salaam tunamfunga goli 2, inakuwa biashara tumemaliza. Baada ya hapo tunaingia nusu fainali.